Mimi kwa majina ninaitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe, ambaye takriban miezi kama miwili hivi na siku kadhaa Mwenyezi Mungu ilimpendeza kupitia kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua na kunileta katika mkoa wa Songwe nije kuungana nanyi katika jukumu la kuwatumikia wananchi wenzetu. Na mara baada ya kuripoti, basi tulikuwa na heka heka za kuzunguka kuweza kujua mkoa wetu wa Songwe ukoje. Tulikuwa tunapita huko kwenye wilaya zetu, kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kwenda kuangalia mkoa wetu ukoje. Kwa hiyo tulipomaliza hiyo, basi tukasema sasa tuweze kuwatembelea viongozi wetu wa dini na taasisi mbalimbali tuweze kufahamiana. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na leo hii ametuwezesha nimeweza kukutana nanyi viongozi wangu wa kanisa letu hili la Moravian katika mkoa wetu wa Songwe. Niwashukuru sana kwa makaribisho yenu. Pamoja na taarifa yetu ilikuwa ni taarifa ya muda mfupi, lakini niliweza kujiandaa na hatimaye leo hii mmetupokea. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana kwa makaribisho haya makubwa. Na lengo la kuja kuwatembelea ni kuja kufahamiana. Mimi ni wafahamu, lakini hali kadhalika na sisi mtufahamu, ili tuweze kuendeleza safari ya mashirikiano na mahusiano mema ambayo tumekuwa nayo kati ya serikali pamoja na kanisa letu hili la Moravian. Lakini pia niweze kuwapa salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati anatupatia hili jukumu, moja miongoni mwa jambo ambalo alituasa sana na alitupa maelekezo ni kuendelea kudumisha mahusiano mema kati yetu serikali pamoja na viongozi wa dini. Kwa hiyo pokeeni sana salamu zake, anawashukuru sana, lakini anawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnayoifanya. Lakini sambamba na hilo, mimi niwashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa ushirikiano mkubwa mliokuwa nao kanisa la Moravian na serikali, kama alivyotangulia kueleza katibu tawala kwamba mmekuwa na mashirikiano makubwa sana katika majukumu mbalimbali ya serikali, majukumu ya kijamii ambayo yamekuwa yakifanyika katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa mimi ninawashukuru sana, nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiutoa. Lakini niwaombe tu kwamba jukumu hili la kuongoza mkoa wetu wa Songwe ni jukumu letu sote la pamoja. Sababu uongozi sio ni jukumu la mtu mmoja. Uongozi ni jukumu la pamoja. Mimi nimepewa tu dhamana ya kuweza kutangulia mbele, lakini ili tuweze kufikia malengo tuliyoyakusudia, malengo ya serikali, malengo ya wananchi, matarajio ya wananchi wenzetu ambao tunawahudumia tuweze kuyafikia, maanake tumegawana majukumu haya. Tukiyatekeleza sote kwa mashirikiano tutaweza kufika. Wala haina maana kwamba sisi ndio tuna uwezo mkubwa kuliko watu wote wa Songwe, hapana. Wala haina maana kwamba sisi ndio tuna busara sana na hekima sana kuliko watu wote wa mkoa wa Songwe, hapana. Wala haina maana kwamba sisi tuna majawabu yote yanayotakiwa kutatuliwa katika mkoa wetu wa Songwe, hapana. Sisi tumepata tu hii nafasi, lakini ili tuweze kufika ni lazima tuweze kuwa na mashirikiano ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vyema. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba niwaombe sana muweze kutusaidia kazi ya kuongoza mkoa wetu wa Songwe. Kazi ambayo mmekuwa mkifanya ni kazi njema sana, kwa maana kazi ya kuongoza mkoa, kazi ya kuongoza taifa letu imekuwa ni rahisi na nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo viongozi wa dini, lakini hasa kanisa letu la Moravian mmekuwa mkifanya. Amani, utulivu ambao tunakuwa tunajivunia, sio kwa sababu tu ya majukumu ambayo serikali imekuwa ikiyatekeleza, hapana. Pia ni kwa sababu ya majukumu ambayo viongozi wa dini mmekuwa mkiyafanya. Sababu watu wanajiepusha kwenye kufanya maovu ambayo yanaweza yakavuruga amani kwenye taifa letu, kwa sababu wanakuwa na hofu ya Mungu. Akifikiria uwepo wa Mwenyezi Mungu anarudi nyuma kama alikuwa anataka kufanya jambo lolote. Lakini kazi hiyo wanayoifanya ni nani? Ni nyinyi viongozi wa dini. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana, na niombe kwenye mkoa wetu wa Songwe basi tuendelee kufanya hiyo kazi Na mimi kama kiongozi kwa upande wa serikali ni waahidi tu kwamba tutaendeleza ushirikiano ambao umekuwa nao mzuri, ambao wenzetu waliotangulia wameujenga na wanauendeleza. Kwa na mimi tutaendelea pale pale ambapo wenzangu wanaendelea katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika mkoa wetu wa Songwe.